Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote anazidi kufurahia sana na kusema mwaka huu lazima
Lazima kama mzazi. Kuna watu wataomba po.
nchi tutambue.
Ushawatambua, lakini wataheshimiana. Kwa wale ambao wanaendelea kumchukulia poa mtoto wake, mtamheshimu kama tutaheshimiana tu. Kama marehemu yule alikuwa ni Dr. nani? Shika. Dr. yule 900 pendeza.
Shika.
Dr. Shika.
Dr. Shika.
Marehemu wetu, marehemu alikuwa anasema kwamba lazima wako tutaheshimiana. Lazima tuonyeshane makali.
Kwamba
Tuonyeshane makali.
kidogo kidogo tu. Mdogo mdogo tutaelewana.
Tutaelewana. Tuonyeshane makali. Haya dunia. Aisee, dunia inameza sana watu aisee.
Acha bwana. Wewe mzee alifariki bwana.
Kwa manake walitangulia meza haki. Kwa manake Diamond kwa na Mama Dangote.
Kwa maana huo msemo unafiti kwa Diamond sasa hivi.
Yaani Mama Dangote ana kichwani mwake anasema kidogo kidogo tu ataelewa. Tuendelee kuonyeshana makali. Kama kuna mwingine anaweza kununua hizi gari, msanii anunue. Tuonyeshane makali. Akinunua tu na Diamond hivyo na sifa anaweza kashusha hata jeti mbili. Hata nifilisike. Taziuzaga baadaye. Hatari sana kwamba mnaleta jeuri mbele yangu mimi.
Kwamba kidogo kidogo tu.
Tutaelewana. Taratibu.
Wacha tuonyeshe makali.
Tuonyeshane makali.
Bwana Mama Dangote bwana amekuja na kuandika huu ujumbe baada ya kuposti msafara wa Diamond Platnumz na kuandika kwamba maneno sio yangu ni ya Simba. Maneno sio yangu ni ya Simba. Alafu akacheka sana.
Anafurahi mno. Yaani mwanangu ananipa raha sijai kuzi. Yaani unajua anasema yani mtoto wangu yani kuna vitu vingine unajua Diamond anafanya mamake hata anaona ajui. Kwa anamsurprise, hivi mtoto amevurugwa na nini? Anataka kuletea manini?
Sasa Mama Dangote amekuja na kukopi hapa maneno ambayo aliweza kuiandika Diamond kule kwenye akaunti yake Instagram kwamba baby's day out. Anasema I can't wait for my Bentley and Lamborghini to arrive in my country, kwamba siwezi kusubiri Bentley yangu pamoja na Lamborghini kuweza kutua kwenye nchi yangu. Baada ya kusema hivyo akaja akasema hiyo mwaiona hiyo, kwa sababu ile ngoma yake ipo hiyo mwaiona hiyo.
Hiyo.
Magodoro tumeroweka leo hatulali.
Moto. Kigodoro tumelowa maji. King, king. Neno wa mapiano tu sasa hivi.
Baada ya kusema hivyo bwana Uncle Shamte akaja akasema Range Rover yako tutaiona hiyo. Anasema subirieni muda si mrefu.
Mama analetewa Range.
Mama analetewa Range Rover.
Hii familia vipi?
Mama analetewa Range Rover.
Mbona mambo mazito haya? Mbona mambo mazito? Mbona watukanyaga wanatupanda kichwani hawa hii familia vipi? Au unajua inaweza kaja kawa ni miongoni mwa familia ya kitajiri ya Tanzania.
Hii ya Diamond.
Inaweza kawa ni miongoni, inakuelekea, inaweza kawa ni kwa familia zile royal family. Zile familia za kitajiri. Yaani wana magari ya kifahari, wanakula vizuri, wakitaka kwenda kulala ziwani wanalala kule kule baharini wanakula mamba yani. Unajua zile familia zile kwamba royal family, yani zile familia za kitajiri, za kishua. Ndio yapo.
Kwa mama yale maprado yake yale.
Yale basi ma V8 yale aliyopewa na zawadi na Diamond.
Asivi ni Range Rover.
Inakuja. Hiyo inakuja muda sio mrefu. Kwa maana yake na mamake, manake na yeye watakuwa napanga msafara sasa zile zikipangana 9, si itakuwa ni ngapi?
Uncle Shamte ametusanua. Kwa maana yake kutakuwa na msafara wa mama. Kwa sababu eti ile ya Tanasha mama asivi anaiendesha.
Asivi maana imeshaongezwa pale.
Kwa sababu kwenye msafara wa Diamond hizo hizo hamna.
Na hizo haitakiwi. Hizo zitaki za nini sasa hizo? Hizo hazifai. Sasa weke hizo za anakwanza kwambia niliwapaga zawadi.
Sasa tena zingie tena kwenye msafara wangu.
Kwa msafara na tafuteni mstari wenu.
Kama BMW haipo.
Na anakuambia tumekasahau. Yaani hakakumbuki. Diamond ameulizwa kwamba mbona kai ka BMW akapo? Akasema kwamba maskini tumekasahau. Da, yaani hakumbuki kama alishakuwa kumiliki hiyo gari. Unajua unakuwa na vitu vingi mpaka unasahau. Diamond unakuta hata ana maduka ajui.
Ile ya mwaka 2015 ile.
Ile ndinga ile. Na mtu akiona na vimba na BMW mimi ni kitu kipi kimetulia hapo afu naongea mimi na kitu na gari afu unaniongelesha. Lakini Diamond akamwambia da tumekasahau bana. Yaani hajui hakana thamani sasa.
Kadogo kwanza.
Ndio maana nakwambia anaweza kaenda kupoteza hata msituni watu wakaokota, serikali ikaokota ikasema kwamba kuna gari tukakuta aina ya BMW imepakiwa msituni tumechukua. Diamond anajitokeza, nilisahau mimi bana, maana nilikuwa kule bana katika harakati zangu. Sikaona mafuta yameisha, akasema potelea mbali. Nilikuwa nikaacha huko. Tafuteni wa kumpa. Kwa mtu anasahau gari, tumekasahau.
Alafu mama yake anakuambia Range Rover inakuja, watu tunalia.
Serious? Mtu una hata baskeli, mtu mwingine anasema tumesahau, nimesahau, nimekasahau kagari.
Watu wanalia. Watu na Da, tumekasahau bana. Unajua bana tu tukachukua bana. Sasa kale mna saka nini haka? Kaache tu bana kale upepo na kenyewe.
Lakini pia unajua kale kangaribu msafara.
Ya kale sawa ni sawa
Ni kagari ka thamani, lakini hapo tunatembelea magari ya juu.
Ya juu. Sasa kale kama Kobe ya nini mweka pembeni hiyo. Au hivyo watakuwa na wakiwa na safiri wa Mama Dangote, wanaambia mkaekeni kwenye mstari wenu. Diamond anapanga mstari wake, na nyie pangeni huko. Kawekeni nako. Ankushamtoweka na hiyo gari yako. Tajiri. Kijana anazidi kutuinspire vijana.
Kwa hiyo maana yake atakuwa ni moja kati ya Diamond anaenda kufanya familia yake kuwa moja kati ya familia za kidoni.
Za kitajiri, ya zinakuwa zinaongelewa, ya unajua kwamba tukakope hela kwa yule kijana. Yaani ndio hata unasikia kwamba tukakope labda tukakope hela ya kampeni kwa yule kijana mbunge wa eneo lile. Sasa sema yule kijana sasa kanidhamini hela yule. Nani yule? Nasibu. Safi yule kijana yule akaongezea bana kwenye kampeni tutamrudishia tu. Unaenda hata mbunge anaenda kukopa pesa, hata nani Babu Tale anasema nikakope hela kwa Diamond za kupiga kampeni. Naenda kukopa pale, pap, naomba milioni 200 hapo. Usiwaze bosi. Chukua pale, ziko kwenye mfuko pale chini kwenye begi, kachukue tu zozote hapo, zote kazoe. Ni kuzoa sio kuchukua, kazoe tu, chukue mzee wangu, nenda kachukue. Asikudai. Hizo familia ndo Diamond anakoelekea huko. Chukua tu, mimi sikudai. Chukua tu. Diamond kijana mmoja makini sana, familia moja ya kitajiri. Wako vizuri.
Haya bwana, ma surprise kama yote.
Ni hatari.
Yes,
Mama Dangote akija na range yake hiyo itakuwa ni hatari.
Wanasema kwamba Mama Dangote, Mungu awalinde na maadui.
Mzidi kuishi, tuendelee kuona maajabu ya vijana.
Kwa sababu maadui anaweza akasema sasa hawa ndio kupita nao.
Sasa hivi ndio chuki zile. Ndio maana Uncle Shamte, yule mdada aliyetagwa na nili na Shilole kwenda kumkumbatia Diamond si matokeo Ufaransa, waliweza kureact na Mama Dangote naye akachukia, akasema kwamba kwa sababu yule ujue mtoka kule ana issue gani? Unaona? Kwa sababu mpaka ameshatutafuta anatupa pesa tu akapiga picha na Diamond tunakataa, alafu unaenda kumpeleka. Kwa walimind kwa sababu unajua kwamba Diamond asiba na maadui wengi. Unapozidi kufanikiwa unaongeza idadi ya maadui. Kwa hiyo Diamond wanaamini kabisa na maadui wengi wanamchukia. Kwa popote alipo lazima awe makini. Kwa makini kijana wetu unakoenda, kwa makini sana. Hivyo kwa sababu maadui ni wengi sana. Kwa hata unakula bata zije usikaa chini angalia ulinzi wako ambia wewe makini sana. Yaani wewe umeangalia wanakuangalia wewe tu.
Huo ni ushauri wako?
Mama yake lazima atakuwa anamwambia.
Oh, sawa.
Kama leo waliweza kumzuia Shilole waka mind kupeleka tu kwa mashabiki. Alafu nafikiri watakuwa wanamwambia Diamond tu kula bata tu enjoy mwanangu. Kumbuka lakini kwa makini. Sawa. Sawa mama, yeah. Kwa sababu hana mke wa kumwambia be care, ni mama. Kuwa makini mwanangu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.